Kimoja huwa kinatokea sana katika sherehe kama hizi ambalo wengi tunalijua, kuna swala la pete, si ndio? Pete anapovishwa yule binti, hapa tunaposema mwanamme anamvisha pete mwanamke, ni nani anapaswa kupiga goti? Ushawahi kujiuliza? Wengi tunaona, mimi nimeona na wewe mwenzangu najua utakuwa umeona. Je, ni nani anapaswa kupiga goti wakati unaomba au wakati anaombwa kuwepo katika hayo mahusiano ambayo anahitaji kuyaanzisha? Je, ni mwanamme au ni mwanamke? Mwanamme mwenzangu, fikiria hili kidogo. Wewe unamuomba binti wa watu aweze kuacha nyumba yake, aache familia yake, aache watu waliowazoea, atoke kwao ili aweze kuja kuungana na wewe katika nyumba yako. Hivyo huoni hilo ni sababu kubwa sana ya wewe kuweza kupiga goti kumwambia binti, will you marry me, kwa kumpigia goti kwamba nakuomba kwa moyo wangu mkunjufu, kunjua roho yako na nafsi yako na moyo wako ili kukubaliana na ombi langu hili. Ama ewe binti ambaye unajua kabisa ni kitu gani cha thamani ambacho huyu ndugu leo amekuja kukupatia. Je, mtu anapokupa zawadi upaswe kushukuru? Yes, unapaswa kushukuru. Je, shukrani hiyo inaweza kuendana na vitendo? Inaweza kuendana na vitendo, si ndio? Yes, inaweza kuendana na vitendo. Kitendo gani? Bas, kipekee kabisa ukimpigia goti na kusema nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mume wangu mtarajiwa, na mimi nimeridhia kuipokea hii pete. Je, kutakuwa kuna dhambi? Hakuna dhambi, ni hayo tu. Lakini hili nakuachia wewe, ni nani anayepaswa kupiga goti? Mimi nimekupa sababu chache tu, wewe chambua zaidi ili uniambie katika comments hapo chini kwamba ni nani anapaswa kupiga goti. Na tunajua wote tukitoka katika swala la nani anapaswa kupiga goti, basi lazima pia tujue hilo goti linalopigwa ni la upande gani. Sio unaenda tu unapiga goti mara umekaa huku mara umekaa huku. Lazima ujue ni goti la aina gani ambalo utalotakiwa au unalopaswa kuweza kulipiga. Na leo nakufundisha, kumbuka, lazima goti lako la mguu wako wa kushoto uweze kuliweka chini. It means kwamba goti la kushoto ndilo ambalo litakalogusa chini. Then mkono wako wa kulia utashika kile kipochi chako, kile kiboksi chako cha pete ambacho utakiweka kwenye mkono wako wa kushoto. Kile kibox ukishakiweka, utakapofungua na kutoa ile pete utaishika mkono wa kulia, then itakuwa imekaa swadakta kabisa kumwambia hey, will you marry me? Kwa hiyo haya ni mambo machache sana na ni mambo ya kuzingatia sana katika upande huu, ili ndugu yangu usiweze kuaibika, ili ndugu yangu, ili uweze kujua haya mambo yanaendaje duniani. Basi chukua hili, na leo naomba niwache na hili ambalo nimependa kuwafikishia ndugu zangu. Kipindi kijacho tukutane tena cha kipindi chetu pendwa kabisa ambacho tunakiita Kwani Nini. Tukutane tena on the next episode. Asante sana kwa kuangalia, ila usisahau kusubscribe into our YouTube channel na vile vile katika channel yetu ya Instagram yenye jina moja tu la MC Mmoja.